Yake akisema mnapeleka babangu wapi? Kwani kuna shida gani? Mara moja naye mama yake akafuata, na wakati kijana anapiga kelele nasema unapeleka babangu wapi? Mara moja akashikwa na nyanyake akamwambia, usijali, tuzidi kuombea baba yako anakuja sasa na atakuwa sawa. Sio kijana Alois alishangaa, mbona umechukua baba yangu? Mbona mamangu ameenda? Grandmother ameniambia, tafadhali, tafadhali tuzidi kuomba, babako atakuwa mzima. Kijana Alois akachanganyikiwa. Kesho yake akaona pia mama amepotea, akaona mama kwa grand yake, akashangaa, mbona mama yuko, baba yuko, just mama and grand. Na akazidi kuomba, wakazidi kuomba kwamba nyanya hakuambia Alois kile kimempata baba yake, aliwaambia tu tuombe, na wakazidi huko kuomba mara kwa mara, wanaomba wanaomba. Na siku moja akasikia mama yake kwa nyumba, akamrukia mama, akamwaga, akasema, mama, nilikuwa nikiomba sana, babako wapi? Akamwambia leo tunaenda kuangalia mahali babako ili tuzidi kumwombea. Alois wakaenda kwa baba yake hospitali ambapo alikuwa amelazwa. Alipoenda wakaagiana sana. Alois akamwambia babake, nimekuwa nikikuombea sana sana sana, lakini Alois aka notice something ya kwamba babake angeweza kumuhug kwa mkono wa kuume vizuri. Babake akamwambia, mtoto wangu Alois, nilishikwa na ugonjwa ambao unaitwa ugonjwa wa stroke. Stroke ilimpiga sehemu moja, kwa hiyo angeweza kumpata mtoto, kumshika mtoto wa nani? Mtoto wake. Alois akagundua, oh, kumbe ile ambulance ilikuwa inakuja kuchukua nani? Baba yangu kupeleka hospitali. Lakini Alois akamwambia, dadi, nimekuwa nikikuombea sana na nitazidi kukuombea utasikia vizuri. Baadaye wakamchukua dadi wake ambaye baba yake Alois wakampeleka nyumbani. Sasa babake alikuwa anakaa kwa kitanda, hakuwa anajua kutembea, hakuwa anaweza kutembea, na pia kuongea kwake kulikuwa si kuzuri kama zamani. Alois akazidi kuombea babake, na siku moja wakasikia babake akitana, akaita mama Alois na akaita Alois kwa kitanda. Kumbe babake ametoka kwa kitanda anatembea, anatembea. Akasema, I'm walking, natembea. Mungu ni mkuu, naweza kutembea, naweza kutembea. Aliweza kumshukuru Mungu, so baba yake kupitia maombi ameweza kufanya nini? Kutembea. Mwandishi wa hadithi anasema kwamba maombi ni kitu ambacho kiko na nguvu na uwezo. Maombi ni kuzungumza na Mungu, na Mungu mwenyewe kuzungumza na yeye, kwa hakika atasikia. Bwana asifiwe. Katika mahubiri yetu ya siku ya leo tuna mambo matano ambayo tunafundishwa na hiki kitabu kwa mwandishi wetu. Mwandishi wetu ambaye anaitwa Linda Mei Ling Ko. Linda Mei Ling Ko ambaye ni education director katika Congress. Ameandika hii maandiko siku ya leo. Na anasema kuna mambo matano yanaitwa 5 spiritual benefits of prayer. Five spiritual benefits of what? Of prayer. Ama matano yatakuwa mazungumzo yetu siku ya leo. Bwana asifiwe. Yaani mambo matano ambayo ni benefits of prayer. Spiritual benefits of what? Of prayer. Nafuta mtaweka kwa Kiswahili nikishinda sana kuweka. Kwa hivyo na leo saa hii ningetaka tuangalie mambo ngapi? Mawili. Bwana asifiwe. Mambo ngapi? Mawili hapa kanisani. Saa 8 tutaangalia moja kwa Mama Wanda, nyingine tuangalie kwa Junior, nyingine tuangalie wapi? Kwa Rukia. Tuko pamoja lakini. Kwa hivyo sasa mafundisho yetu yatakuwa siku nzima, lakini leo tunaangalia mawili yale ambayo yanachochea maombi yetu katika imani ambayo tunakuwa katika maombi. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ambayo inachochea Jambo la kwanza inasema prayer ignites change. Prayer ignites what? Change. Yaani maombi huchochea mabadiliko. Mabadiliko. Hapo ndio tuko, maombi yanachochea nini? Mabadiliko. Wapendwa, tumekuwa tukiomba sana. Baba yako amekuwa mgonjwa, unaomba anapona. Wewe unakuwa una shida ya kifedha, unaomba unapata. Wewe unakuwa na tabia mbaya, unaomba inatoka. Unaomba watoto wako tabia nzuri, unaomba ile mbaya inatoka inaingia nzuri. Unaomba una fedha, Mungu anafanya nini? Anakupatia nini? Pesa. Mwandishi anasema anatupatia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 mpaka 17. 5 fungu la 17. Ukipenda tusomewe Wakorintho wa kwanza 5 fungu la 17. Kama
Wakorintho wa kwanza
5 fungu la 17.
yangu imefika 13.
5 ifike 17.
Wakorintho wa pili 5:17.
Wakorintho wa pili 5 fungu la 17 lasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
5:17. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata kwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ndani ya Kristo. Unajua we ourselves mpaka tuwe ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa ndani yetu. Yesu alikuwa ndani yetu, tunapata mabadiliko makubwa sana. Sasa Yesu alikuwa ndani yako, ya kale yamepita. Wewe umekuwa mtu gani? Mtu mpya. Unakuwa mtu mpya kivipi? Ni kwamba mambo uliyokuwa unashiriki yasiyompendeza Mungu, sasa unashiriki mambo ambayo yanampendeza nani? Yanampendeza Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
I remember brother moja aliyekuwa anakunywa chang'aa sana pale town. Alikuwa anakunywa sana chang'aa sana. Na chang'aa ilikuwa inakaa tu karibu na yeye. Alikuwa anapenda pombe sana. Lakini siku moja akahubiriwa ujumbe wa Sabato. Remember the Sabbath day and to keep it holy. Akaulizwa ni siku gani? Akaambiwa ni siku ya saba. Na akasema it's part of ten what? Ten commandment. Akaulizwa swali, ungependa kuvunja amri gani katika hizi 10? Akasema hapana. Ile akaambiwa hapana. Unavunja moja wapo nini? Ya nne. Akasema aje aje? Hapo yeye hakuwa anajua. Wala nafikiri unapoenda church on Saturday, on Sunday, tunatimiza amri ngapi? Ile akafundishwa, akaambiwa hapana, amri ya nne unaitunza tu kwa kutunza siku ya saba ya juma. Yule jamaa alikubali. Alipokubali akakuja kanisani hapo Mwiteria. Sasa wale walikuwa wanakaa na wao walikuwa wanasema ni saa nyingine ataenda kunywa nini? Pombe. Yeye hakuenda hiyo siku hakuenda. Wakashangaa, akamwambia ngoja ngoja kidogo. Kesho utafanya nini? Utaenda. Wanaenda yeye haendi. Wiki imeisha. The next Sabbath hakuja Jumamosi kazini. Akaenda kanisani, wakashangaa. Wakaanza kusema usijali. Njoo wewe tu. Kesho utafanya nini? Wakaanza hata kumlia pombe. Yule ndugu hakukubali kunywa pombe. Alibadilika. Bwana asifiwe. Yesu aliingia ndani yake mpaka leo hadi kwenda kazini siku ya Jumamosi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka tulikuwa pale na yeye, nilikuwa namsupport. Nilikuwa namsupport. Lakini yeye sasa anaenda church, mimi siendi. Niko wapi? Niko pale kazini. Sasa na mimi wale sasa ni watu jamaa wale wakaanza kuniwakia sana. Wacha na wewe afadhali Karuru, tuone kwa Karuru. Karuru leo tuko na yeye alienda, na wewe mbona uko hapa? Mbona uko wapi? Uko hapa. Na mimi nikamkubali Kristo. Change ikaenda ndani yangu. Nikaona hapana, hata mimi nahitaji kweli. The next Sabbath, the next baada ya miezi 2 ama 3 hivi, nikaomba bosi wangu ruhusa nikaenda kanisani. Hata mimi sasa ikiingia maandiko. Tangu niingie kanisani 1990 sirudi nyuma tena. Bwana asifiwe. Unapookoka si tu kwenda kanisani, hata mambo ya kawaida. Kwa nini?
Ya kawaida yanabadilika. Watu wanangojea huyu mtu awe ni yule, lakini anakuwa si nani? Si yule. Watu huwezi kuwa wewe umemkubali Kristo Bwana Mwokozi maisha yako na unatukana, unakunywa pombe, unaongea mambo machafu, unasengenya, unaiba, unazini. Hapana. Yesu kuingia ndani yako, kutoa ndani yako, maisha yanafanya nini? Yanabadilika. Bwana asifiwe. Maisha yanafanya nini? Yanabadilika. Unapokaza unakuwa mtu wa maombi. Mwandishi anatuambia, anatupatia mfano. Anasema katika Mathayo 5 alifundisha wanafunzi wake. Kutoka usomee Mathayo 5 fungu la 13. Alipokuwa akifundisha wanafunzi wake, aliwaambiaje? Mathayo 5 fungu la 13.
Mathayo 5 fungu la 13 lasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Hii ni chumvi ya dunia. Itatiwa nini hata ikolee chumvi ikiwa imeharibika?
Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Hapa katika ulimwengu wa mauti, unaposoma vizuri, Yesu anaeleza hapo ndio kuna vitu vingi, zile vitu. Lakini hapa anapoendelea pale anapatia mfano mzuri sana. Chumvi ikiwa imeharibika itatoa nini ili ikolee? Hakuna. Na sasa anasema nyinyi ni chumvi ya nini? Nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Anamaanisha nini? Wakati uko katikati ya watu, ni mpaka watu waweze kuwa mfano wewe. Waweze kuwa na mfano mzuri, tabia nzuri, kuelekea vizuri, na maana watu ambao wanapokuona wewe, kwa sababu ni nuru kwao. Wewe ni chumvi ya nani? Kwao, huo umekolea. Bwana asifiwe. Si mkiwa na watu jamani, wanasengenya na wanasengenya, wanaiba na wanaiba, wanaongea vibaya na wanaongea vibaya. Sisi watu ambao tunakaa katika mitaa, tunakutana kwa plot na watu ambao ni tofauti kabisa. Maanake huo uchawi your neighbor, you not choose your neighbor. Your neighbor anakukuta automatically, si ni kweli? Hata wewe choose your neighbor. Sasa your neighbor anaweza kuwa mtu mbaya sana. In fact mtu mbaya. Sasa wewe how do you react to your neighbor? Your workmate, you cannot choose your workmate. Ma customer, au chawi ma customer. Nasikia lakini unaweza kutana na mtu pale Githeri, mbebe na wewe anatukana. Anatukana tu ovyo ovyo. Ni customer. Si ndio? Na wewe what do you una believe namna gani? Ni mpaka uwe ukiwa umemjua Yesu. Uweze kuwa mtu mwenye nini? Mabadiliko. Bwana asifiwe. Hakuna tabia. Dada anasema character inahubiri kuliko crusade yote. Your character inahubiri kuliko nini? Crusade yote. Kwa sababu watu watakuwa na wanataka kuwa mfano nani? Na wewe. Bwana asifiwe. Watu wanataka kuwa mfano huyu mwana ni mzuri. Unajua uzuri sio kusema, uzuri unasemwa. Uzuri unasemwa, au unasemewa huyu mtu ni mzuri, ni mzuri. Huyu mtu ni mwema. Watu wanakushuhudia. Huwezi kujishuhudia, ushuhudie umeanguka. Bwana asifiwe. Ukijishuhudia utakuwa umejawa kiburi. Wacheni watu wakituona sisi Waadventista wa Sabato, sisi kwa ni watu wamebadilika. Bwana asifiwe. Haijalishi vile ulikuwa hapo nini nyuma, haijalishi ulikuwa unakula miraa, ulikuwa unakunywa pombe, but sasa umekuwa kiumbe kipya. Sasa ukiwa kiumbe kipya, mambo yote nini ni mapya ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Changamoto ambayo tuko nao Waadventista ni sisi kuungana mataifa na kuwa kama wao. Yaani wewe hata utakikani ujulikane wewe ni Msabato, inafika hivyo. Hata utakikani ujulikane wewe ni wa kanisa, hata unaenda hata Saturday ndio walikuuliza ulikuwa wapi, hata uwaambii. Wacha watu wajue sisi tumebadilika, tunampenda Kristo kwa njia ya tabia za nani? Zetu. Bwana asifiwe. Kwa njia ya tabia zetu. Mwandishi anaendelea kusema kwamba nasema Bible prayer can be source of comfort and strength for those who suffer diversity. Pray for the ones of Isaiah 41:10. Isaiah 41:10, soma. Pole pole, sio hiyo. Sio ile. Pole, sio Isaiah. Anasema hivi, Today Jesus is asking us to be salt as well as light. His vision is that we initiate change by bringing light into darkness and salt to bring taste of God into the world. He is asking that we would be known by the light we bring and shine into our communities and by how we live as salt in our circle of influence. Bwana asifiwe. Anataka sisi tuweze kuwa chumvi ya nini? Ya ulimwengu. Anataka sisi tuweze kuwa mwangaza wa nini? Wa ulimwengu. Anataka sisi mahali tuko tuweze kuwa different na wale wengine. Mara nyingi huwa nasema changamoto. Pale tunakaa sokoni, tuko hao wako around kwa watu kama watano. Mimi, mke wangu, watoto wangu, sasa karibu sita pale tunakaa pale kwangu. Kile kinanisumbua ni hawa wengine wanatuonaje. Nakuwa na changamoto kubwa sana nikiitwa mzee wao, kwa sababu tunakaa ni kuwafundisha mkae na tabia mzuri. In fact, tunakaa ni kuwafundisha, ni kuambia sisi tuko hapa zetu tuwe light. Tukiwa na mchafuko, tukiwa na fitina sisi wenyewe kwa wenyewe, hiyo dunia inatuona kama tuko nani, kama dunia. Tunakaa tumefundishana na tukasema sisi pale tunakaa pale kwetu pale tunafanya kazi, tuweze kuwa nuru ya nini? Ya dunia. Mimi nilikuwa mzee wao, pale niko mzee wao kanisani, hata kazini wao niko mzee wao. Hapa ndio washikwa nani? Wangu. Kila nawafundisha, nawaambia let's win these people into Christ. Bwana asifiwe. Sasa unaambiwa kuwa nuru mahali ulipo, kuwa mwangaza mahali ulipo, kuwa chumvi mahali ulipo. Hata unajua tuombe kwa sababu hatuwezi. Bwana asifiwe. Kwa hisia zetu, kwa nguvu zetu hatuwezi. Kile kitakacho uweze ni kwa maombi, ni kwa maombi. Bwana asifiwe. Ni kwa maombi. Kuna wakati nilikuwa mzee wa kanisa miaka iliyopita, na mzee tukaanza kusema, tulikuwa tukiuliza majirani, huyu mshiriki wetu anakaangaje na tunakaa aje na yeye? Tukasema sisi wazee this round, kwa hiyo tumekuwa watu kwa tabia mbaya. Tukasema tutaanza wazee wa kanisa, sasa kuuliza majirani, huyu anakaaje na nini? Unajua hiyo ilichochea pia watu kwa maombi na pia watu kujiweka vizuri vizuri, kwa sababu Bwana as elders, hata prayer pia kuongoza watu ambao hawana umoja, hawana ushirika, watu ambao ni hawana tabia nzuri. Na kazi yetu kama wazee wa kanisa ni kuwafundisha waweze kuwa chumvi ya nini? Ya dunia. Bwana asifiwe. Na waweze kuwa mwangaza. Kwa hiyo mwandishi wa leo angependa sana wakina mama, na sio mama peke yao, watu wote waweze kuwa mwangaza kwa neno lake na tabia zao ziweze kubadilika. Bwana asifiwe. Sehemu ya pili tunaambiwa prayer initiates hope. Maombi huchochea matumaini. Matumaini. Bwana asifiwe. Wale waliangalia Hope Channel jana kwa TV, kuna mama alikuwa anaongoza maombi. Mnamuona? Wale waliangalia. Mama aliongoza maombi. Sasa baada ya nyimbo zile zinakuwepo, wanakuwa na maombi. Jana huyu mama aliombea watu sana. Aliombea sana na kupatia matumaini. Tunaambiwa maombi yanapatia watu nini? Matumaini. Basi nikwambie mpendwa, kile unataka nini katika hii dunia, kwa tu akifanya wewe umkosee Mungu, kiombe. Naye Mungu atafanya nini? Atakutimizia. Tunaambiwa hivi. Tunaambiwa katika kitabu cha Yeremia. Yeremia 29 11 13. Yeremia 29 to 13.
Kitabu cha Yeremia fungu la 11 hadi 13 nasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. 12.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. 13. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Bwana asifiwe. Mbona hapo mbele ya hiyo ihinda gani? Soma jirani.
Yeremia 29:11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya.
Asante. Bwana asifiwe. Bwana anasema, Mungu anasema, huyo Mungu ni wetu wote. Mungu ni wa maskini, Mungu ni wa tajiri, Mungu ni wa wahitaji. Ni ukweli? Mungu ni wetu sote. Sasa anasema maana najua mawazo na wasia. Ni mawazo mazuri. Si ni kweli? Mawazo mazuri, alafu nyingine gani? Tamam. Anasema ni mawazo nini?
Ni mawazo ya amani wala si ya mabaya,
Mawazo ya amani, wala si nini? Sio mabaya. Alafu
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Wapendwa, tuko katika siku za mwisho. Mungu anatuwazia mambo mazuri. Usilemewe na mawazo mabaya. Mwenyezi Mungu anajua anafanya nini? Anatuwazia sisi. Mungu ni baba wetu mbinguni. Mungu akisema ametuwazia mawazo mazuri, ni vizuri kuomba. Tunapoomba Mungu anasikia maombi yetu, naye kwa sababu anatuwazia mazuri, anatutimizia mahitaji yetu. Bwana asifiwe. Hii duniani ni kitu gani ambacho ungependa kuwa kufanya? Hii duniani ungependa kuwaje? Jiulize, jikalkulate mwenyewe, jiulize, mimi ungependa kuwa nini? Ungependa kuwa tajiri? Ungependa kuwa mtu anasaidia watu? Ungependa kuwa mtu mwema? Tunaambiwa kupitia maombi yanachochea matumaini nani yetu. Na Mungu wetu aliye juu mbinguni, anayejua na kutufahamu, hakika anatuwazia yaliyo mazuri, sio mazuri. Kama wewe mwenyewe unawazia watoto wako vizuri, Je, ni baba wetu aliye juu mbinguni? Baba wetu anajua mpaka mawazo ya nani. Sisi ndio hatuwezi kujua mawazo yake, lakini ametupromise ya kwamba tukimuomba atatutimizia, tukimtafuta tutafanya nini? Tutampata. Na njia ya kumtafuta Mwenyezi Mungu ni njia ya maombi, njia ya kupiga magoti. Unamuomba Mwenyezi Mungu, unamtafuta, unampea utukufu wake. Naye amesema kwa hakika kila tutaomba atafanya nini? Atatupatia. Bwana asifiwe. Nataka nikupatie mfano ule mzuri. Hapa Ambassador tuna matumaini makubwa sana kupitia imani ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua anatuwazia mazuri, na anasema tukimtafuta tutampata. Ndio sababu tunaomba uwanja wa kanisa. Hii dunia yote ni yake. Tusiangalie wapendwa, tuone kumejaa. Mungu ana uwanja wake. Njia gani? Ili ile ambayo tutatupatia kazi yetu ni kumkumbusha Mwenyezi Mungu. Tafadhali Baba mbinguni, tunakuomba kazi la church, tupatie uwanja. Na Mungu Baba, tupatie pesa za kununua uwanja gani? Uwanja huo. Na kwa hakika, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na wa haki. Tutapata. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu ana mashaka, kuna mtu ana mashaka, sisi leo basi haifungwi, basi na inakuwa. Bwana asifiwe. Sisi leo mzee tuku ambassador inafanya nini? Inakuwa na itatoka kwa kanisa. Nipatie mfano koje pale koje. Mimi na mtu wangu tulifikiria kuhubiri pale koje 1998. Nikaenda kwa baraza la kanisa kwa viongozi wa vijana. Nikamwambia ni vizuri tuwe na effort koje 1998. Wengine wakanipinga. Wengine wakaona kama koje ni karibu na Central. Hakuna haja ya kuwa na kanisa wapi? Koje tuwe na kanisa, hakuna haja. Kitu tukashikana mzee Mwinga. Tukasema hapana. Tunataka mahubiri. Na bodi ikapitisha twende tuhubiri koje. Tukamwita mzee Mugambi, tukamuuliza akaja pale akahubiri, walikuwa watatu 1998. Na hatukupata mtu. Hatukupata mtu 2 weeks.
Niko na hizo picha, hatupata mtu. Lakini tukasema vile tumehubiri, lengo letu lilikuwa tufungue kanisa. Wale ambao tunakaa koje, tutaanza Sabbath school wapi? Koje. Tukaitenga mimi na familia yangu, mwingine na familia yake, akina Mathayo na akina Mbutu, watu wakakuja pale na akina Ezra, sasa Ezra. Sabati tukakodisha kinyumba kidogo na kilikuwa ni nyumba ya kuku. Nyumba ya nini? Nyumba ya kuku. Tukaingia pale Sabati na tukawa na matumaini. Wale wengine hawakuvumilia wakaenda Central. Tukaachwa pale. Tukaomba Mungu tuwe na kanisa. Na kanisa. Yule aliyetukodisha nyumba ya kuku akatuuzia uwanja. Narudia mzee. Yule aliyetukodisha nyumba ya nini? Ya kuku. Akatuuzia uwanja na hatukuwa na pesa. Tukapata, tulikuwa na ndugu zangu na familia moja. Tukajaribu sana tukapata pesa 100,100. Na tulikuwa nataka 350,000, hatukuwa nazo. Mungu akamtumia Pastor kutoka. Akatupatia, akachukua pesa za Central. Central what? Meru Central zaidi ya 100,000. Tukapatia mwenyewe na tukaa zingine. Tukiwa wachache. Tukauziwa pale mahali tuko 350,000. Pale tuko 350,000. Mungu akatumia watu wake tukajenga kanisa ambalo na tukodisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu alitupatia matumaini. Leo jamani ni kanisa. Leo ni kanisa. Leo ni kanisa. Leo ni kanisa. Mtu yote ambaye anamfanyia Mungu kazi hapa, Mungu naye pia atampatia mapato mengi na mazuri. Bwana asifiwe. Anasema hakuna siku Mungu ameacha watu wake waweze kulala na njaa. Hakuna. Hakuna. Sio kwamba mpendwa. Tunapozidi kuomba Mungu atupatie uwanja. Hatuchezi. We are serious. Bwana asifiwe. No matter vile tuko, we are what? We are serious. Kwa sababu gani? Ni Mungu amesema. Ni Mungu amesema. Kama amesema, situfanye hiyo. Sisi tufanye kazi ya nani? Kazi yetu. Bwana asifiwe. Leo tunajenga kanisa la milioni 31 pale kanisani. 31 million. Sisi picha imetoka, sauti imetoka, everything imetokea. Ni kuweka tu picha ya kanisa ambayo tunajenga. Kwa imani kutoka katika kanisa la kutoka katika chumba cha kuku mpaka kanisa nzuri. Na namtukuza Mungu. Kwa sababu Mungu amesema mali yote ni ya nani? Yake. Wewe ni wa Mungu, mali yake ni ya Mungu. Kwa hivyo yeye anataka tu umuitishe kile ambacho tunataka. Mwandishi wa lesson anatukumbusha vile Paulo na Silas waliomba, Petro akafungwa gerezani, wakaomba. Washiriki walipokuwa wakiomba, walikuwa wameluzu matumaini. Mungu alifungua njia. Bwana asifiwe. Nakumbuka ile wimbo Paulo na Sila.
Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka.
Amen. Waliomba bila matumaini. Washiriki wale walikuwa wakaomba. Mpendwa, ukiomba kuna matumaini, kuna matumaini. Imagine unaomba, milango inafanya nini? Inafunguka. Wakati unaona kuna matumaini. Wakati unaona una matumaini wa kiafya, na nimeombewa sana. Na watu wanaoniombea wanipatia matumaini. Bwana asifiwe. Wanipatia matumaini. Matumaini. Tangu niwe naenda kliniki kutoka mwezi wa 8, naenda kliniki mara mbili kwa mwezi, kwa siku, kwa wiki, mara mbili kwa wiki. Tumepoteza ndugu zangu, ndugu sita. Watu ngapi? Watu sita katika kliniki.
Na watu sita katika kliniki, mtu anakuja akiwa mgonjwa, akiwa tu mzima, anapoingia kwa dialysis machine inakwama, wakati mwingine catheter zinaharibika na unakuta wanakufa hivyo hivyo. Mpaka nikashikwa na uoga. Nikajiuliza, Mungu wangu, my brother, tumeongea leo hapa, anaingia kwa mashine hatoki. Na mbona mimi naingia natoka? Mbona mimi nafanya nini? Naingia natoka. Kuna sababu. Bwana asifiwe. Kuna sababu. Sita. Nimekuwa nikiomba sana nikiondoa. Siku moja babangu akawa mgonjwa sana. Nikampeleka hospitali Jordan. Akalazwa ili afanyiwe operation. Na mimi nikatoka nje, nilipotoka nika lose focus. Sasa mimi sikujielewa, lakini nilienda nikajikaza kabisa mpaka nikaketi mahali. Sasa mimi nilikuwa nikufe, lakini nishangaa na Mungu kwa sababu gani? Kila siku tunaomba na mke wangu sana na huwa ananiombea sana, lakini siku niko kwa wenyewe sijifahamu. Nimeacha baba yangu amelazwa, tumeomba tulitoka ili afanyiwe operation, kesho nitamwangalia. Sasa mimi naenda kazini, na mimi nikazidiwa nikagonjeka. Unajua Mungu alituma tuku. Mungu alituma tuku. Yaani kwa wenyewe mimi sijulikani. Unaelewa lakini kwa wenyewe mimi sijulikani. Lakini Mungu nilishangaa. Ilikuwa nikufe. Lakini tuko naye akakumbe kwa kazi au kazini huko reserve au kazini. Ndiye aliona huyu ni mzee mlevi ama ni nani? Na mimi nimeketi tu hivi, nimeketi. Bila mzee ameketi. Mimi nimeketi. Nimeenda. Sukari imeteremka. Sukari ikiteremka, unasikia raha sana ukiwa umeketi. Ukiwa umelala, unasikia mzuri sana. Sasa unakufanga pole pole, hata kifo haina haraka. Nasikia lakini watu wote ambao wamekufa na sukari kuteremka wanakufanga mzuri sana. Ni kifo mzuri sana. Ni kifo mzuri. Mpaka haina uchungu. Leo hakuna uchungu. Unaenda pole pole tu, unalala pole pole tu, unalala. Ukiamsha wewe si mtu tena. Wewe ni maiti. Ni maiti. Sasa wakati mimi nimeenda pole pole. Nimeenda kabisa, nimeenda kabisa. Sasa natuko anatokea hapo. Kama nimalizike, huyu mzee anatokea hapo, anaangalia si ni mlevi ama nani? Nasikia? Sasa anakuja anaangalia ni anaobserve tu nani. Mimi simuoni huyu. Nilisikia tu kwa kuniwekea switi kwa mdomo na kuniwekelea biskuiti na kuniwekelea soda. Kwa nani? Kwa mdomo. Kwa mdomo. Mungu akaniokoa. Bwana asifiwe. Mungu afanya nini? Kusema ukweli hatungekuwa na nyinyi hapa leo. Tungekuwa kwa kiti. Mungu akaniokoa. Wale walipouliza waliona yeye kama ni mlevi. Sasa yeye akaketi tu ni mlevi na ni mtu ambao hajui.
Hajui.
Ndugu, ni kweli.
Unazungumzia kuku huyu
Ndugu huyu tuko naye mlevi. Ni Mungu alimtuma. Bwana asifiwe. Hata tukwambie mpendwa, omba.
na alijuaje ni sukari? Yenda akanunua soda,
Alipigia mzee Msoti simu. Msoti alikuwa kule, akamwambia kuna mzee mlevi, nimeona mzee mlevi hapa na hajui. Ndio mzee Msoti akamwambia mnunulie sweet na nini na soda mpatie.
alafu.
Mzee akamnunulia sweet na soda. Nasikia na kanikalisha mpaka nikakujua. Sasa hiyo baba yangu wapi? Kwa wodi nimemwacha. Na yeye nimemwacha kwa mzee. Anajua mlevi kesho atakuwa mniangalie. Na kumbe shetani anapanga kesho nitakufa. Na kwa malaika wake ako wapi? Sio kwa mpendwa. Omba. Fanya nini? Omba. Mungu hatakuacha. Omba. Ndiye kile unahitaji. Mungu atafanya nini? Mungu hatakunyima. Bwana asifiwe. Anasema mali na vyote vilivyomo vya nani? Vya nani?
Mungu. Wakati mwingine tunachanganyikiwa. Usione wengine wanapona, wengine wanakufa. Wewe ujiangalie, angalia, shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Mimi katika maisha haya nimejifunza kumshukuru Mungu. Nimejifunza kuwa na matumaini. Tuombeni sana wapendwa. Tukiomba sana Mungu, maombi yatatubadilisha na maombi yatatupatia matumaini. Bwana asifiwe. Leo watoto wetu hawajui their future, tuzidi kuombea wakuwe vizuri. Leo vijana wetu hawajui their future, tuzidi kuombea na kupatia matumaini. Bwana asifiwe. Sisi tuliooa na tukuolewa, tafadhali tuzidi kukaa katika miguuni pa nani? Pa Yesu na kwa maombi. Nikimalizia tunaambia hivi, the Apostle Paul, who had suffered beating, imprisonment and persecution, remind us that for everything that was written in the past was written to teach us, so that though the endurance taught in the scripture and the encouragement they provide us might have hope. Bwana asifiwe. Hiyo ni Romans 15 verse 4. Atusome. Paulo alipitia changamoto, alipigwa, aliteswa, alidhihakiwa sana, lakini matumaini ya maisha yetu alitupatia. Bwana asifiwe. Ningeomba wapendwa, siku ya leo tuweze kuwa watu wa maombi. Haijalishi nini tunahitaji, lakini tuweze kuwa watu wa nini? Watu wa maombi. Maombi badilisha, maombi tupatie matumaini. Unapoomba kumbuka watoto wako, kumbuka familia yako, kumbuka majirani. Tuombe sana sana kwa wale ambao hawajiwezi, wagonjwa. Tuombe kwa wale ambao wanahitaji. Bwana asifiwe. Tusiombe tu peke yetu sisi, tukumbuke na wengine na wengine. Tuna familia nyumbani pale, tuna mahitaji ya kikazi, na ukikumbuka, remember kutaja kwa jina. Bwana asifiwe. Naye Mungu ambaye anaona kwa siri atafanya nini? Atakujazia. Kwa machache, uweze kubarikiwa. Ningependa tusimame.